Another day, another blessing. Tumekutana tena hapa kwenye recap ya Lokoma TV bwana, na leo kama kawaida yetu, mimi niko hapa na Baba Cherry, Cherry Daddies na Junior, na mimi ni Mr. D Patrick, ndo tutakuongozea hii hapa show nzima ya recap. Na leo bwana, tunataka kukufanyia recap kuhusiana na hii issue inayo trend hapa Tanzania and duniani kwa ujumla.
Oh yeah.
Ni ISHU ya P Diddy, Puff Daddy himself.
Yes. Bana, unajua jana nilikuwa nimepanda daladala. Design kama nimekuta watu ambao sikutegemea kabisa kama wanaweza kuwa wanamjua Puff.
Okay.
Umeona eh? Sasa kuna dada mmoja akawa anamzungumzia P Diddy and it's like P Diddy ame take over right now.
That's so much.
Yeah man, sasa kumekuwa na mixing stories kuhusiana na issue ya Diamondplatnumz, Babu Tale pamoja na Lukamba kwa kutimba pale kwa P Diddy.
Okay.
And of course unajua kila mtu amekuja na story yake.
Yeah, sure.
Yeah, kipindi cha nyuma wakati ametoka Marekani, na of course ilikuwa ni Diamond alienda kufanya tour pale Marekani. Wakati ametoka Marekani alifanyiwaga interview, sawa eh?
Yeah, uh-huh.
Ilikuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu hatukufahamu hizi stories zilikuwa bado hazijaanza kutrend.
P Diddy mwenyewe mwenyewe yule alikuwa bado hajajulikana.
Yeah, you understand? So ilikuwa ni kama kujisifia hivi kwa wakina Diamond, kuona kama ni kitu kikubwa sana kuonana na P Diddy na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Uh-huh.
Diamond kwenye interview yake ambayo alikuwa anafanyiwa na nafikiri ilikuwa ni Wasafi, yani muda mrefu back in the days, alizungumza na kusema kwamba P Diddy alienda kwa P Diddy, amefika pale, walifanya vitu vingi sana ambavyo hawezi kuvipost.
Muda mrefu kidogo. Yeah.
You understand?
Hilo neno sasa, wamefanya vitu vingi ambavyo hawezi kuviposti, ndio imefanya P Diddy mwenyewe sasa hivi alivyojulikana kuzua gumzo.
Yeah.
Ni P Diddy walifanya vitu gani? Can you guess?
Yeah, you see that? Man, vitu vingi of course kunaweza kuwa kuna collabo. Diamond ni msanii bana, au sio?
Sasa Watanzania jinsi walivyochukulia ile interview mpaka wakaenda kuifukua huko, hiyo tumefanya vitu vingi, wao wameifanya iwe kubwa sana.
Yeah. Imekuwa kubwa zaidi, right?
So hii imekuwa ikiongelewa na wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania. Hata juzi tumeona mpinzani wa Diamondplatnumz ambaye ni Alikiba alikuwa sehemu anafanya interview akasema ye hafahamiani vyovyote vile na P Diddy.
Yeah. Yeah.
Huu muda P Diddy anakataliwa design.
Yeah, kila mtu anamkataa. Yeah, man.
Yeah. Okay, so Alikiba amesema yeye hajafanya kitu chochote na P Diddy wala hamjui, hana mazoea naye. Na kuhusu masuala ya P Diddy waulize watu ambao waliwahi kufika kwake na kupiga picha na of course yes, hajataja mtu.
Hajamtaja mtu lakini. Ila wabongo tumeverify.
Of course yes. So Alikiba amesema kwamba yeye hilo jambo halimuhusu na wala hata kama akienda kukutana na wasanii wakubwa wa Kimarekani na nchi nyingine waga hapendagi kupiga picha kwa sababu kama hizi hapa.
Yeah.
So kutokana na hili swala kuongelewa sana, na Babu Tale pia aliojiwa. Tukisema Babu Tale tunamzungumzia mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa sasa hivi tumemweka kwenye engo ya manager wa artist ambaye ni Diamondplatnumz.
Yeah. Yes.
Yeye alivyoulizwa akasema kwamba ni kweli walienda kwa P Diddy, lakini hawakumwagiwa maji wala hawakupakwa mafuta.
Right. Mwamposa au?
So Babu Tale design kama ame defriend kampuni yake ya manager, ame defriend the way ana manage Diamondplatnumz kwa sababu amesema kwamba wao walienda na hawakufanywa kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Okay, good enough ni kwamba siku hiyo ambayo walienda kwa P Diddy na Lukamba alikuwepo. Enzi hizo ilikuwa ni Lukamba ndo mpiga picha, oh yeah, sure, wa Diamond Platnumz.
Alikuwa yeah, na official photographer wa Diamond, yeah.
So Lukamba na yeye ametafutwa na kuulizwa juu ya suala hili. Je, ilikuwaje kuwaje? Though Lukamba hili swala kama amelishikilia bati hivi, you know.
Lukamba, unajua Lukamba hii ngoma kama imemrudisha hivi.
Alikuwa amepotea. Basi hii swala ya P Diddy na yeye alikuwa ni shahidi, alienda na Diamondplatnumz pamoja na Babu Tale hadi kwa P Diddy, basi ndo anaulizwa yeye hadi kwenye Instagram yake amemjaza P Diddy tu right now.
Yeah, sure.
Lukamba anajua kwenda na upepo.
Yeah, man. Sasa of course Lukamba yeye alizungumza na kusema kwamba walifika pale and of course yeah, wanasema walikuwa wana haraka kidogo.
Yeah, sure.
Diamondplatnumz alikuwa na haraka kwa sababu alikuwa anatakiwa kesho yake aende akashoot. Kwa hiyo P Diddy alitoka akiwa gorofani akawaita kwamba waende juu gorofani wapande waende wakaangalie TV, right?
Okay. Okay.
Kwa mtu ambaye hajaipata hii story sasa, waende wakaangalie TV, lakini Swizz Beatz aliwakatalia. Unajua alienda pale na Swizz Beatz, na Swizz Beatz ndo alikuwa mwenyeji wao.
Yeah, sure.
And of course we know that Swizz Beatz ni moja kati ya maproducers wakubwa sana na ni baba wa watoto wa ama anadate na Alicia Keys, moja kati ya wasanii wakubwa sana pale nchini Marekani.
Ndo alimkutanisha, yeah. Okay.
And of course kwenye yeah, right.
Na yeye Swizz Beatz alikuwa kama mwenyeji kwa kuwakutanisha Diamondplatnumz pamoja na P Diddy.
Yes, to see that. Sasa tunafahamu kwamba Swizz Beatz na Alicia Keys ni mtu na mke wake, na Diamondplatnumz ameshiriki kwenye moja kati ya ngoma kwenye album ya Alicia Keys.
Okay.
So aliwapeleka pale kwa P Diddy. Of course unajua kama ile umekuja Tanzania, wewe sio Mtanzania, najaribu kukuchukua kupeleka kwa watu, unaelewa zile.
Okay. Ufahamiane na watu.
So yeah, ilikuwa kwenye engo hiyo tu.
Yeah.
Lakini walipofika pale of course kwanza Babu Tale kwa maelezo yake ambayo nilisikia mara ya kwanza anasema kwamba walizuiliwa kwanza nje. Wanye tulieni kwanza hapa, umeona?
Okay.
Ila baadaye baada ya Swizz Beatz kuingia sasa kumuelezea Puff Daddy na nini, Daddy akatoka akamwambia ingieni tu fresh, hamna noma wala nini.
Okay.
Wakaingia na kwanza mchizi katoka na mabodyguard kama wote, alafu wote wana chuma, wana bunduki man, you understand?
Okay.
So wakawa wamechill kwa chini, wakawa wanaonyeshwa mazingira, lakini hawakupanda mpaka juu.
Yeah. Mpaka juu. Okay.
Sasa hizi mixing stories, of course wabongo wanajua vile ambavyo tunakuza vitu, you understand?
Yeah, sure.
Ehe, na of course unafikiri ni picha za wasanii wengi sana ukiachana hata na kina Diamond, wakina Burna Boy.
Yeah, yani sasa hivi hali haijawa shwari kwa wasanii ambao wamewahi kukutana na P Diddy.
Yeah, you know.
Yani inafikia hatua mpaka mtu anatamani zile picha uzifute, like nilipiga naye lakini skendo ya sasa imeshakuwa noma sana.
For real, for real.
Tunaposema wasanii hatusemi wasanii kutoka Bongo au Afrika tu peke yake. No, hapa tunazungumzia hadi wasanii wengine wa Marekani.
Yeah.
Tumeona trend ya muziki wa msanii ambaye aliwahi kuwa chini ya usimamizi wa P Diddy mwenyewe.
Yeah. Bieber, yeah.
Okay, Justin Bieber. Yeye pia kuna muziki wake unatamba sana akiwa anasema kwamba siku yake ilianza kuwa baada tu ya kwenda kwenye party ya P Diddy.
Mbaya baada ya kwenda kwenye party za Diddy.
So hajasema kwamba kwenye party ya P Diddy what happened before, lakini yeye amesema tu kwamba siku yake ilianza kuwa mbaya since ameenda kwenye part ya P Diddy.
Yeah. Yeah. Yeah.
So imekuwa na skendo nyingi, watu wanarudisha hadi nyimbo za zamani wakiwa wanamsikiliza Bieber, like what happened kwa P Diddy.
Yeah, for sure.
So design kwamba Bieber ameongea mambo mengi sana on that song.
Yeah, alipewa Ferrari, you know that.
Yeah, sure, amepewa Ferrari na hakuwa na furaha since that day.
Yeah.
So mambo yamekuwa mengi sana na hayo yote yanafanya kuonesha ukweli wa kwamba P Diddy hayo mambo ni yake.
Tufahamu kwamba P Diddy this time around anakabiliwa na kesi ya inaitwa sexual traffic, au sio bana, eh?
Okay.
Na yuko jela licha ya kwamba vitu vingi ambavyo vinamkuta pale gerezani, na of course tunafahamu kwamba amegoma kula vyakula vya pale, like anaona kama atawekewa sumu na vitu kama hivyo. Sasa leo ukiachana na hizo story zote, Mpoki sasa.
Okay, what I want to say ni kwamba swala hili halijaishia kwa watu wa muziki tu.
Yeah.
Ili swala limeenda hadi kwa comedian from Tanzania.
Yeah. Comedian, man.
Ili swala limeenda mbali sana. Watu wamechukua hadi clip za marehemu Majuto, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiwa anasema P Diddy apokei simu.
Everyone, man. Yeah, P Diddy.
So swala limekuwa viral sana, limemfikia Mpoki.
Yeah.
Ehe, tuambie Snadi.
Bana limemfikia Mpoki hili swala. Sawa, eh? Tunafahamu vile ambavyo imekuwa ni trending kwa wasanii wetu wa kibongo, kutonyamazia vitu ambavyo vinakuwa vina trend, right?
Yeah, sure.
Sasa kwa upande wa Mpoki, yeye ameposti hii video ambayo tutakuwekea hapa, mimi na Mr. Patrick tutakuwekea hapa, tutakwambia kile ambacho amekizungumza.
Yeah.
Lakini kitu in brief, kitu ambacho amejaribu kusema ni kwamba yeye amepata mixing stories.
Okay.
Anasema mbunge ambaye pia ni manager wa WCB Babu Tale, yeye kama amezungumza tofauti na ambavyo amezungumza Diamond, japo hajamtaja Diamond, lakini alikuwa anataja mstari mmoja wa nyimbo fulani ya Diamond. Kwa hiyo tumeelewa tu ni comedian anajaribu kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa kwa njia nyingine.
Kupitia vichekesho, yeah, okay.
Yeah man. Lakini pia anasema Lukamba ameleta story yake, Diamond Platnumz ameleta story yake, hazi connect.
Like stories connect.
Sasa like anapata doubt. Umeona ni kitu gani ambacho kimeendelea pale?
Okay.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa mtu mzima Mpoki Mjuni Siliveri ambaye pia anatokea kwenye crew ya Original Comedy.
Comedy. Okay, tumsikilize Mpoki.
Yeah man.
Okay, so Mpoki yeye ndo amesema hivyo. Okay, yeye hajaelewa.
Right.
Wewe pia tuambie, je, umeelewa hii slogan zilivyokaa hapa zinakutana au labda I know, mimi sio kama nataka kusema kitu.
Unataka kusemaje, Mister?
Snadi, usinigombanishe na watu wangu bwana.
Yeah.
Me what I want to say ni kwamba tunahitaji maoni yako. Si hapa tuko hapa studio lakini hatuwezi kuwa na maoni yetu peke yetu.
Yeah, sure.
Tunatamani kusikia kutoka kwako. Tuambie hapa chini kwenye comment, je, unaona hizi issue zinaingiliana, like zina connect au zinazingua? Je, msanii wetu yuko safe or there is something is not okay?
Yeah. Man, they are safe. They are safe, man.
Tuambie hapa chini kwenye comments. Hey, hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV inaongozwa na mimi hapa Mr. Patrick pamoja na
Mimi naitwa Nadi Daddy Charity, wananitaga Wizis na Junior.
Okay, so sisi hapa tuna sign out, lakini usisahau kutufuatilia kwa kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu, ilikuwa moja kati ya mshikaji wetu mnoma noma sana. Pia usiache kutufuatilia katika Instagram yetu, wewe nenda pale afu follow Lokoma TV, maana tuna mastori kama yote. This is Recap, here we sign out. Bye bye.
Bye bye.
Take my part, can nobody hold me down. Oh, oh, I gotta keep on moving. Huyo ni Puff. Sasa hapa kuna vitu vimetokea nyumbani kwa Puff. Juzi kwenye interview tumemsikia mpiga picha akisema alikwenda nyumbani kwa Puff, wakakaa uani, wavokaa uani wakala. Walipomaliza kula, Puff akapanda ngazi akaenda juu. Lakini kumbuka alikuwa mpiga picha, alikuwa mbunge Na alikuwa weka mate niteleze kama nyoka pangoni, ambe zao kiongozi wa crew. Sasa mbunge anasema alikwenda kuangalia TV chumbani. Mpiga picha anasema walikula minofu kila kitu pale chini kwenye swimming pool. Weka mate niteleze anasema katika vitu ambavyo walivyovifanya sio vya kurekodi. We are here to balance the story ya my journalism. Let us cross check. Tuna balance story, tunataka tu cross check walienda kufanya nini na kilitokea nini na kwa nini hawajarekodi. Lakini kikubwa ninachotaka kujua, kipindi ambacho anaenda kule, yule DJ ambaye baadaye akaingia kwenye movie za Jua Kali alikuwepo? Hakuwepo. Haya, Chitoli alikuwepo? Hakuwepo. Haya, yule wa Mbeya Vani Vani alikuwepo? Hajakuwepo. Mwingine ambaye nataka kujua alikuwepo? Mshedede. Mshedede ulikuwepo? Hukuwepo. Hapo ndio ilipotoka Selemani we Sele Sele Sele.